Kwanza tunataka kujua kama sisi kama ni wavuli, basi kuweza kuwajua wanachama wetu uhai wao uko vipi. Na uhai wao tunaangalia zaidi katika mambo ya kawaida haya ya ulipaji wa ada na mengine. Alafu na sisi tunataka kujua kwa upande wetu nini sasa jukumu letu kubwa kama katika jumuiya, basi kuwajengea uwezo na kuwashirikisha katika mikutano mbalimbali.
Na ina wanachama 18. Wanachama 18. Na shughuli yetu kuu kuhifadhi mwitu wa mkoko huu hapa
Oh, unakwenda pamoja na
mpaka Kiongo.
mpaka Kiongo.
Na kiukweli hapo nyuma ulifanyika matumizi makubwa ya mkaa
Sasa tunajua.
kwa sababu ilikuwa bado hatuja uhifadhi. So hata hapa palijengwa bwawa hapa, kulikuwa kuna mkoko mkubwa tu wa asili. Kwa hiyo ukakatwa na serikali, pakajengwa bwawa kwa ajili ya chumvi.
Ya chumvi.
Lakini baadaye ile ilikufa. Tukajaribu kuomba ule uwanja ule kurejeshea, lakini ukawa una uzito kidogo. Tukakaa hata kipindi kile cha Waziri Yusufu Mansuri Yusufu
Zamani.
kaja tukauomba ule, bahati nzuri tukaupata, tukaupanda kitaifa pale. Sasa hivi mkoko upo vizuri tu na ushakuwa sawa, ushafunga hasa kiukweli, tofauti na vile palivyokuwa. Kwa hiyo na humu ulikatwa sana kwa kuchoma mkaa. Kwa hiyo kijiji kikakaa kikao pamoja na sheha, wakaamua kuzuia uchomaji wa mkaa. Kwa hiyo ukasitishwa kwa sababu alikata juu, hata walipokwisha wakawa wanang'oa na mashina hasa. Kwa hiyo ukaona watu wa kijiji kiharibiko kitakuwa kikubwa, kwa hiyo wakaamua kuzuia.
Mashine yenye mkaa.
Na sasa hivi kwa kweli ndio unaendelea vizuri.
Labda mwalimu.
Sasa baadaye tutaendelea kutoa elimu, lakini baada ya kupata elimu ile ya mwanzo tukasema tuangalie wametumia vipi ile elimu tuliowapa mwanzo, ili tupate kujua tutakapokuja kutoa elimu nyingine tujue kwa kuendeleza. Sasa tukasema kwanza tujue katika zile shughuli zenu za upandaji wa mikoko, zaidi ya kupanda mikoko, na vitu gani ambavyo mmeweza kuvianzisha ambazo vinasaidia sana kwa wale ambao walioathirika na hii shughuli za tabia nchi kuweza kuwasaidia. Lakini sasa ile sehemu wanaolima imekuja kuathirika na mambo ya tabia nchi, kwa wanakosa kulima. Akikosa kulima, ina maana haki ya chakula kidogo inampa shida. Na binadamu lazima anatakiwa kula na mambo mengine.
Sasa
Sasa na mambo mengine yanayofanya. Sasa tuseme katika hizi mambo haya yaliyotokezea tokezea yanayohusiana na tabia ya nchi, ninyi mmeweza kuyakabili vipi hasa katika eneo hili la Bunguni?
hayo kiukweli yalitokezea kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu kuna maeneo tunayolima mipunga kule pamoja na mihogo, yale yalifika kuingia maji ya chumvi hapo walipokuwa wanakata huu mkoko wachoma huo mkaa. Kwa makonde yale yaliingia maji ya chumvi, hata na zile mbegu zikachipua mle mle kondeni, maeneo ya Kiongo kidogo ilichipua kondeni. Ukaja maeneo ya huku tunaita wenyewe Kijangwa Mganano, huku nako vile vile konde zile za mipunga ziliingia maji, wakajaribu kupiga tuta hivi, lakini pia halikuwa kizuizi, maji yakawa yanapanda juu yanaingia mle makonde.
Alikuwa vizuri.
Kwa zilishindikana hizo kulima mpunga. Lakini sasa hivi kwa vile tulivyozuia ule mkoko ni kukatwa, sasa hivi kidogo imekuwa nafuu, kwa sababu maeneo yale yaliyokuwa wazi yale yote tuliyarejeshea kwa kuyapanda. Na ule mkoko sasa hivi umekuwa, badala ya kukua Wako wanyama wanaitwa kakaa wale wanajenga nyumba. Kwa hiyo wakijenga nyumba wale, ule udongo wanainua unakuwa juu, unakuja juu. Kwa hiyo yale maji yanapungua ile nguvu kubwa ya kupanda juu.
Kwa hiyo kwa kawaida nyinyi sasa hivi baada ya kwa mmerejesha mikoko, shughuli gani za kiuchumi pale za kusaidia watu zinazofanyika
Yani katika mkoko
katika eneo hilo ambalo nyinyi mnalihifadhi, labda mmefuga kaa, mmefanya nini?
hiyo, kiukweli faida kubwa zilizojirejea baada ya kuzuiwa ule ukataji ovyo wa mkoko, humo sasa hivi kaa wamekuwa wengi na samaki wanazaliana humo humo, kwa sababu samaki hawazaliani kule baharini, wako baadhi wazaliana kule, lakini wengi wao
Wanzaliwa huko
hawa samaki wanaitwa chewa, ngisi, kwa sababu kuna ngisi mwazi na ngisi dogo.
Kiwa.
Na katika walioathirika wengi wengi, kina mama, kina baba, vijana wote.
Wote baba na mama
Mmoja huyu naye.
Lakini waliokuwa wengi katika mashamba
wengi wao, kwa sababu wao wanashirikiana kule makondeni kule, wanakwenda mke na mume.
mke na mume wanakuwa mmeweza kuipata kutokana na shida zenu.
Faida kubwa inayopatikana humo niyo kwanza, upunguaji wa maji kupanda juu. La mbili, watu wa maeneo haya wengi wao wavuvi wanafaidika kwa ule
Kwa hiyo uvuvi katika eneo hili umerudi tena.
sababu hata watu wavuvi wa kaa wanaotega madema hao pia nao walikuwa wamelala, lakini sasa hivi ukicha tu wanaelekea huko kwenda kuvua wale kaa wao.
Washapotea.
Kwa kweli nguvu kubwa imeingia kutokana na uzalishaji wao viumbe bahari.
Siku hizi huku hakuna ukulima labda kama ule ulikuwa maeneo ya kusini mwani na vitu vingine.
Huku kiukweli ule hakuna, kwa sababu ulikuwepo hapo nyuma, lakini kutokana na kipato kilikuwa kidogo, kwa hiyo watu walirudi nyuma sana upande ule mwani. Sio kuwa hawataki, wanataka, lakini sasa kipato kidogo. Kwa hiyo watu wengi walirudi nyuma wakaacha ile kazi.
Na huu mradi wa ufugaji nyuki uko huko Mikokoni au uko hapa hapa tu?
Upo mikokoni, na mikokoni ndio tunakopendelea sana, kwa sababu ule ni udhibiti mmoja hapo au ulinzi mkubwa wa ukataji ule wa mkoko.
Uko Mikokoni.
Kwa sana tunaweka nao mikokoni.
Kwa sababu na kuuliza hivyo kwa sababu moja, mradi wa nyuki, juzi Rais wa Tanzania anakwambia kuna watu wanaambiwa wanaishi katika maisha duni, lakini mtu anaweza kupata asali kwa nini? Alikuwa akiwazungumza wale Wahadzabe wale. Lakini vile vile ndio tunaambiwa kwamba asali ambayo inatoka kwenye mikoko ni miongoni mwa asali ambazo tiba kubwa zenye nini, inawezekana haijajulikana hiyo faida, lakini ni
Hilo nakubaliana nalo kwa sababu asali unayovuna huku juu huku na unaivuna huku huku inakuwa chungu, ina uchungu uchungu fulani tofauti na hii unayovuna huku kwenye miti ya juu, sababu wale nyuki huku wengi wao wanatumia maua yale ya mikoko.
Kwa upande wa vijana wanao wanashirikishwa katika hizo nini shughuli za mambo za uhifadhi kama kitega uchumi kwa upande wao.
Wanashughulika na jamii inafaidika hata na suala moja hili la vitanda hivi vya kawaida vya kamba hivi. Kuna mikoko kule inakuwa imefikia muda inakufa, na hasa mchu. Kwa hiyo ule wanatoka wanakuja kuomba, bwana, kuna mchu nimekuta sehemu fulani umeshakauka, kwa hiyo nauomba. Kwa hiyo wale tunamuita sheha, namueleza bwana, kuna mti mahala fulani umekufa.
Kwa hiyo kaja kijana fulani kaja kuomba kupata matembele yale ya vitanda, wanaruhusiwa, anaenda kukata pale, anatumia kwa nini zake, kwa kazi zake.
Ya vitanda. Kwa hiyo miongoni mwa faida ni uvunaji wa ile miti ambayo imehifadhiwa, ambayo imekauka.
Iliyokauka.
Haya, ile taaluma tuliyokupa ile zaidi ya kuitumia katika hichi kikundi, hao wanajamii unaweza kuhadithia?
Kuna baadhi tuliwahi kuwahadithia
Wamepokea vipi?
au wamelipokea vizuri, kwa sababu hata sasa hivi humo dukani humo kama utaleta nguo zile hizo zilizo chanika chanika humo, basi zile hazitaki sasa. Kwa sababu sema mimi nimekuja dukani kwa kununua nguo mpya tena nzima, leo unanipa nguo mbovu.
Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo sisi wewe tunajua ndio utakuwa ndo kama mwakilishi katika hili eneo lako. Watu wanazungumza jinsi gani ya athari walizopata kutokana na hali ilivyokuweko mwanzo, lakini hawazungumzi je, haki zao za nini za kuishi na mambo yao mengine zimeathirika kiasi gani? Kwa sababu tulitegemea watu waishi kwanza wapate hewa nzuri kabisa, lakini ikiwa kule baharini, na tunaambiwa huku baharini ndio kunakotoka kwenye mikoko kunatoka hewa nzuri ambayo zinawasaidia watu, lakini kwa bahati mbaya mkivuna yale, manake joto linaongezeka, maji ndio yanakwenda katika maeneo ya kilimo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa je, watu kwa upande mwingine wanazungumzia vipi kwa wao yale matokeo ambayo yanaathiri yale shughuli zao za kila siku za kufanya wao waweze kuishi? Sababu kuna mambo mengine yanachukuliwa kama ya serikali kwamba kuna mradi wa kupanda miti, kwa hiyo sisi tunajitoa tunafanya nguvu kubwa kwa sababu labda tunaunga mkono ile juhudi ya serikali ya kupanda miti au kuna kitu kama hicho kinazungumzwa. Lakini katika mazingira yetu sisi ya kawaida kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimepotea na tulikuwa hatuwezi kuvi.
Rota hapa kati, shughuli zikawa zinaenda, lakini hazikuwa zinaenda vizuri mpaka mwaka huu, mwaka jana 2024 tukaamua kuifufua tena taasisi kuendeleza shughuli tena upya. Kwa kuanzia 2024 hadi sasa hatujapata miongozo wala kushiriki mafunzo yoyote.
Hajapata nini? Na sababu kubwa
Zaidi zaidi ni mialiko ambayo mingi inaenda katika mfumo wa kisiasa ambayo tunaenda nazo na tafrija ndogo ndogo za taasisi kwa taasisi, ndani kwa ndani.
nafikiri sababu umeshaitaja katika maelekezo tuliopata kwa viongozi wetu kwamba fursa ya wanachama wa ANGOZA wa kupatiwa kipaumbele ni wale ambao wanalipa ada. Sasa zamani ilikuwa Sadeo ilikuwa alipaji ada wazungu. Sasa hapa katikati sijui kumetokeza kitu gani. Kwa tumepata maelekezo kutoka wakubwa kwamba kwanza, kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba ikiwa jumuiya haijalipa ada kwa miaka hii mitatu, basi hiyo si mwanachama tena wa ANGOZA. Lakini tunakaa kimya, hatusemi kwa sababu tunatafuta zile sababu, kuna kitu gani kimetokeza hata hawa hawalipi. Kama ni njia ambazo kwa kiasi fulani zitaweza kuwasaidia haya makundi yaliyoathirika baada ya kupata ile elimu tuliopewa na mwalimu wetu pale. Alihudhuria nani? Katibu alihudhuria au mwenyekiti?
Alihudhuria hayupo, lakini kidogo hiyo elimu ya climate change wengi tunayo, lakini hiyo mada kwa nini wafaidika nini, basi maelezo naweza kuyapata, lakini alipita sasa, alihudhuria kaaga pa ya mjini hospitali.
Hayupo eh? Yes.
Kwanza aliporudi katika ile mafunzo aliweza kukaa kitako kwa hadithi.
Mimi nanipa feedback kidogo, mambo nipata kidogo kuhusu mambo ya nini, labda mambo ya ubunifu, kwa nini tunafanya na tunasaidia nini kama watu walemavu, kina mama. Alieleza kiufupi ufupi. Lakini labda kwa ufupi nikwambie tu kina mama hawa wako wengi hawa wana elimu sana mambo ya kilimo cha mboga mboga na matunda, lakini hawa wana elimu ya mambo ya upishi wa jamu, vitu vingi ambavyo vya nini, na wakifanya majamu, wakifanya vitu vingi, wakaeleza wenyewe vitu gani wakifanya. Lakini pia kina mama hawa wana elimu mambo ya kusuka kamba madogo vitu gani, na tuna mambo mengi sana. Lakini baadaye jumuiya imekaa ikaona sasa hivi tutafute na vijana, tunao vijana kama 20 hivi wanao katika tunao tufungue tua ili ipakana chochote mtu anapofanya kazi anapokuja huku au ana jambo kitegemea mimi nafanya kazi, lakini nikiondoka aidha mshahara wangu au chochote kwa mwezi nakipata. Na lakini kwa tunakwama mambo ya process tunafanya fanya kidogo kidogo, kwa sababu nilipata provide letter ile ya kufanya kazi kwa muda kama lana, lakini sasa ile leseni haijamaliza hivi sasa tuko katika hatua mwisho kumalizia leseni ili kazi zetu zianze itakuwa rasmi. Hali tuna mapungufu mengi bado, changamoto kulingana sababu na mambo mengi yanahitaji fedha na fedha sisi tuna kwa hiyo, lakini kazi kwa muda huu tunategemea labda baada ya mwezi huu tukijaliwa, kama ikiwezekana, tutapata leseni yetu itakuwa rasmi na kuanza kazi za kupokea wageni na kujipatia kipato.
Si unaweza ukatueleza ile eneo lenu lililoko huko liko vipi manake? Ile au ile tour adventure mnaifanya vipi?
Eneo letu liko pwani, kunaitwa eneo Domoni, lakini katika eneo ile kuna mto unatoka baharini, kuna huku kuna chemchem juu, unafanyika mto mpana tu, na mto huo una mchanganyiko wa maji ya chumvi na maji ya baridi.
Pwani Domoni.
Sasa huku umeungana na bahari ya Hindi, pana kama kisiwa hivi kunaitwa Kisiwani. Alafu kule sasa ukiingia ndani kidogo tu pale ndio tupo sisi pale, tumeweka bungalow zetu, pana fiber yetu kupelekea, kuna wageni kule ndani kuangalia wanyama kama kimapunju wale, kuangalia chemchem zile
Ndani ya kisiwa au ndani ya huku huko juu?
tuko huku juu kwa mikoko mingi sana katika sehemu ya hifadhi.
Na
Kwa hiyo pale tumekaa sisi kwa bungalow zetu, wageni wakija ategemea anataka nini, anataka kuona samaki. Kuna samaki wengi sana tunahifadhi kama katika mto huo, na walinzi pale wapo wanalinda kila siku usiku na mchana wasibuliwe. Kwa hiyo anataka samaki kuvua, anataka ku snorkeling, kwa kwenda kuzamia tu kuona samaki au kuvua kisha kama cha samaki apikiwe na kadhalika, tunafanya hivyo. Alafu wengine sasa anataka kuona kima anapelekwa, anataka kuona chemchemu apelekwa, nataka niende kwa adventure kuangalia nione njia za mikoko na kitu ambayo hali view ilipo, yani anachagua nini akitaka tunapeleka
Sio pale kuzuri.
sana.
Tafanya siku je tutembee.
Maalim Hassan anajua.
Mahali mkurugenzi, kiufupi judicious kabisa. Maana yake huko bondeni kulikuwa kumeharibiwa, lakini sasa hivi kumehifadhiwa. Sasa kuna mkoko mweusi umeimarika, lakini ndani ya mkoko ule kuna mto, ndio unaita mto wa Domoni. Sasa ule mto una maji mengi, na akija maji ya bahari yanajaa, yanafura. Na wao wamefanya jitihada ya kujenga kama infrastructure pale. Kuna vishedi viwili vitatu vya kuweza kukaa mgeni, lakini vile vile wamejenga kama kimnara cha kukaa ukaangalia view. Hapo tukipazungumza hapa hupaoni uhalisia, lakini tungekuwa tumekutana huko basi ungesema jamaa kumbe wako mbali.
Ile faida wanayoifikiria iweze kuwa inaleta manufaa zaidi kwa vijana na hawa kina mama pamoja na watu wenyewe wa hapa katika nini. Mimi ninajua kwa sababu
Kisha kusoma maruhubi, na pia kuna sehemu nyingi zinahitaji kitaalamu, na sasa hivi tunajiwinda kwa chochote ili tuwatoe vijana wale kwenda kusoma warudi hizi waweze kuzimaster zile sehemu ambazo tunazowaweka.
Mm. Mm.
Sasa tungeomba kama ilikuwa hii ni mwamvuli wetu na ndo baba na mama, basi tungeomba msaada wenu kwanza wa kitaalamu wa aina mbalimbali. Sasa kuna kama tunaanza mambo mengi na uzuri wa mchepo unakuja ukayaona hasa na mwenyewe ukatoa ushauri, basi hapa iwe hivi, hapa iwe hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Hapo sasa tunataka kufanya mabwawa ya samaki ya bronze, wale mabwawa ya kaa, tunataka kufanya nani kufuga kasa. Lakini pia kuna ufugaji wa pweza. Tunasema nimeandika juzi, nimeandikia nataka kwenda kule Zanzibar bahari wapi ni bimnani ule anaitwa bi bahari, tunakwenda kule wanafuga na lulu, na mimi nimepata idea hizi za kufanya hivyo, na maji yetu yanaruhusu, kwa sababu maji yetu hata maji ya chumvi na ya baridi. Kwa hiyo wewe kupata wataalamu tuone hapa anaweza kufuga lulu, hapa pweza, hapa nini. Lakini kuna tunataka mafundi wa tupate workshop, kuna yale mapanga yale pwani yale wanatengeneza kufanya mapambo ya wanawake na grind yale yanakuwa kama dhahabu rangi yake. Sasa muomba mama akasema ngoja nitakufanyia mpango, nitapata toolbox na mtaalamu. Kwa sababu tunafuatia mambo ya utaalamu ili kuvutia wageni. Lakini pia tunahitaji mtaalamu wa kila sekta inakuja, lakini hasa hapa sekta yetu mama ndo mwamvuli nyinyi. Kwa tunaomba ziara yenu baada ya leo mtutembelee rasmi, na sasa mtakagua mtaona nini kwa macho yenu tunafanya.
Mm. Sawa sawa. Asante katibu, umepokea?
Asante sana.
Aha. Umepokea na katika ripoti tutaongeza, alafu tutazama vipi tutaweza kuwafanyia kazi.
kwamba unashughulika na majina duniani wanaita Youth Climate Action.
Mm. Mm.
Sasa hawa ni wale walinufaika kwa raundi ya kwanza, na sasa hivi wameingizwa katika raundi ya pili. Kwa hiyo hivi sasa hivi wamo katika hatua ya kuliboresha wazo la awamu ya pili ili wafanye kitu kizuri zaidi kile alichokifanya mwanzo, kwa sababu katika jumuiya 9, jumuiya zilizokuwa zimeongoza katika utekelezaji wa hiyo Youth Climate Action ambayo unasimamiwa na meya wa jiji hili la Zanzibar, basi nilikuwa ni jumuiya hii ya Jumamosi.
Mm. Sawa sawa. No.
Hawakukwama kwa sababu walitaka ushauri, hakukwama kwenye ripoti ya fedha wala ripoti ya utekelezaji kazi yao, na kazi yao iliweza kuonekana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo najua kwa kipindi hichi cha kuandika mradi wao still watataka msaada.
Mm.
Mimi nitasaidia kidogo, lakini na wewe mkurugenzi pamoja na timu yako vile vile tutasaidia katika swala ya
Sawa sawa. Sawa, tutajitahidi. Umelipokea?
Pia tuna maazimio mheshimiwa, kwa kuwa sasa hivi kuna matatizo ya ajira na tunaona vijana wetu wanasumbuka sheria hizi mbili shuleni zimeua.
Mm. Mm. Mm.
Tuna kupata at least vijana 50 au 60 hawa wapate ajira.
Pata ajira.
Sasa tuna 20.
Sasa mnao 20. Na nzuri sana.